Swali hapa limekuja inasema, kuna watu wanaswali au wanasema inajuzu kuswali na viatu. Je, hili jambo ni kweli? Swali la kwanza. Swali la pili, je, inajuzu kutia nia ya saumu kunuia mwezi mzima? Wallahu wa rasulu.
Swali la kwanza ni kweli yajuzu kuswali na viatu, lakini katika misikiti ile ya zamani ya wakati wa Mtume. Mtume aliwaambia watu khalifu yahud wa khalifuni mayahudi fa innahum la yusalluna ala ni'alihim, wao hawaswali na viatu, nyi swalini na viatu. Lakini misikiti ya Mtume sio kama hii ya letu ya mazulia mazuri haya. Ulama wetu wamesema hivi sasa misikiti imetandikwa na masajada mazuri, mazulia mazuri. Ukiswali na viatu na wewe umetoka kukanyaga mchanga huko, utakuja tuwachafulia mazuri, tutakutia mikwaju. Hatukubali kuswali wewe uje na swali umekwenda kanyaga mchanga hapo hapo uingie kuchafulie zulia. Zulia tumelinunua pesa chungu nzima, tutakutia mikwaju hapo. Hapo usilete viatu vyako hapo. Yafaa kuswali na viatu misikiti ya zamani. Hayana mazulia kama haya. Misikiti ya zamani watu ni majani ya mitende tu watu. Saa nyingine mchanga mtupu. Mtume anaswali, mvua inanyesha, inaonekana kwenye paji lake la uso hapa bana pametota mchanga, udongo umetota kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kwamba nini? Kulikuwa hakuna misikiti mizuri kama hii. Kwa hiyo hata Sheikh Muhammad Ayubu katika Masaili Al-Muntakhaba aliulizwa, sikumbuki juzu ya ngapi, aliulizwa swali kwamba je, wale wanaoswali kwa viatu inafaa? Akajibu kwamba kuswali kwa viatu kwa misikiti ya zamani inafaa, lakini kwa misikiti yetu ya leo iliyotandikwa uzuri na Uislamu unaotaka unadhifu, alislamu nadhifu fatanadhafu, sio Uislamu ni usafi, fanyeni usafi. Watu wametandika uzuri na nini, wewe utoke na viatu vyako na misimamo yako uje nayo unasema iko hiyo iko inaingia na buti zangu. Wallahi tutakushika tukupige, tutakukamata sisi mikwaju mingi tukutoe, na swala hutaswali. Haifai, kwa sababu misikiti yetu sio misikiti ile ya wakati wa Mtume ambayo haina vitandikio kama hivi. Lakini lao ingekuwa misikiti hii kama ile, hakuna matandiko, hakuna nini, utaingia utasali, haina tatizo. Sijui nimeeleweka vizuri, nimefahamika. Swali la pili limesemaje?
Inajuzu kuweka nia mwezi mzima?
Kwa madhehebu ya Imam Shafi'i haiko hivyo. Kila siku jioni, usiku baada ya swala ya Isha unuie. Kila siku unuie. Na siku kama nia imekupita, swaumu yako haiswihi, kwa sababu ile nia ni nguzo katika ile swaumu. Kama hukunuia ni kwamba swaumu huna. Fa lazima yale tunayoyafanya sisi na waitu sauma wali tuko sawa kweli kweli. Maana pale tunatia nia, asubuhi tunafunga. Na hii amesema al-Imamu Nawawi, ndo alioleta na waitu sauma ghadi ana adai. Sheikh, ukisikia Imam Nawawi katika dini ya Kiislamu ni mtu kweli kweli. Ataqiyuddin Subki alikuwa akienda kwenye busati analosomeshea darasa Imam Nawawi, akagaragara pale akatawasali, asema katika sajada ya al-Imam Nawawi anayosomeshea kuna maana mazuri. Mwenyewe asema asbu laha wa awi la'alli an anala bidhurri wajhin makana masahu qadamu Nawawi. Taqiyuddin Subki ni mwanachuoni mkubwa sana, anakwenda kutawasali kwenye busati la Imam Nawawi analosomeshea darasa.
Pamekanyagwa na Imam Nawawi, mguu kakanyaga pale Imam Nawawi wakati anasomesha darasa zake kwa kutaka baraka. Imam Nawawi si mtu wa kawaida, ndio aliotunga ile Riyadhu Salihina ni ya Imam Nawawi, lakini pia ndio aliotunga Minhaji. Ni mtu mkubwa sana katika dini Imam Nawawi. Yeye ndio aliotuwekea na waitu sauma ghad an adai Imam Nawawi. Sasa mtu huyo atuwekee mambo hayo, alafu aje mtu hata si kiatu cha Imam Nawawi, mtu mnyonge tu, wala hayumo pia katika mambo ya elimu pia hayumo, wala haisabiki, wala hakutaahali katika mambo ya elimu, ambaye huyo aje naye ambaye anahoji mambo aliyoyafanya yeye Imam Nawawi. Jamani, mkisikia Imam Nawawi ni Imam Nawawi bwana. Imam Nawawi sio mtu wa kawaida shekhe, sio mtu kama sisi bwana. Imam Nawawi ni mtu kweli kweli, ndio aliweka elimu ya somo. Sasa wewe utampinga Imam Nawawi? Yaani wale ni watu kama walioumbwa kwa ajili ya dini hii. Imam Nawawi ni katika ahluddin. Uislamu una watu maalum waitwa ahluddin, watu wa dini, ndio wenye dini yao. Miongoni mwa ahluddin na Imam Nawawi. Sasa Imam Nawawi akaekemea hiyo, utakuja ula kijitu hata sikii. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maana yanatisha mambo mengine. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Inshallah, hilo lilikuwa swali la mwisho, lakini tuna swali la upendeleo la mwisho kabisa la Sheikh Muhammad Moshi na Chief Kadhi, tutakuomba ulipie.
Mimi huyo sina tabu naye.
Karibu.
Huyo ni mtu wangu kweli kweli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi naomba nawarekebishia ama nataka ufafanuzi kidogo maswali mawili ya watu waliouliza. Moja hiyo ya kuingia msikitini na viatu. Kwa mujibu wa jibu lako la jumla ni kwamba inasihi kwa mujibu wa jibu lako la jumla, lakini umesema kwa sasa kwa misikiti yetu hii haisihi kwa sasa.
Inasihi
Kwa sasa
Kwa hii misikiti hii haisui.
kwa misikiti au kwa sasa.
Tukisema kwa sasa, kwa misikiti hii, sio kwa sasa.
Haya, sasa swali linakuja hivi, labda niongeze hapo kwamba tunaambiwa tunapotaka kwenda kusali tuhakikishe kwamba miili yetu na mavazi yetu yako tohara, na hata sehemu ile tunaposwalia pako tohara. Labda pengine aliyeuliza swali alikuwa analenga kwamba unaposema unamwambia mtu inasihi kwenda kusali na viatu, yule mtu anaweza kawa amekanyaga najis huko, akaja pale msikitini hali ya kuwa na najis, hata kama sio katika mazulia kama haya, tujalie kwenye mitende, majani ya mitende, lakini amekanyaga na najis. Sasa kwa wakati ule na ile najis aliyokanyaga labda mkojo au mate, inasihi vipi Sheikh?
Hilo si swali liko wazi hilo.
Kwamba haisihi.
Si liko wazi hilo. Mtu amekanyaga najisi taswiri vipi sasa? Hapa tueleza hajakanyaga najisi, hajatuletea mchanga msikitini.
Sasa labda basi
Acha mambo ya najisi, sisi hatutaki ule mchanga. Sisi tulivyolijibu ile swali, ule mchanga hatutaki. Wewe sema mambo ya najisi, mambo manajisi si marefu hayo.
hilo hilo sawa, labda pengine tatizo lao lilikuwa huko.
Hiyo siko wazi.
Labda tukija lile la kwanza, muulizaji wa swali la kwanza aliuliza swali kwamba tuchukulie imamu wetu hapa ameshamaliza
Tuko kwenye muhadhara.
swala ya alasiri. Kuna baadhi ya watu huwa hawajiwezi kujiongoza katika swala. Limekuja grupu la watu kama 10, wanasema sisi siku zote ni maamuma, lazima tuwe na imamu. Imamu kashatuswalisha hapa, wanataka yule imamu ndio awaswalishe. Akienda kuwaswalisha imamu, itasihi na yeye atapata nini? Atapata sunna au atapata thawabu, fadhila za ile ibada ya alasiri kama alivyopata ile ya kwanza, au ya kwanza itatosha, hii ya pili atapata sunna kwa kuwaswalisha wale. Na wale ibada yao ya alasiri itasihi kwa kuswalisha na mtu ambaye kashaswali swala ya alasiri.
Bila shaka hiyo yajibiwa bila shaka ni kwamba huyu imamu anaweza akawaswalisha watu hawajaswali, akawaswalisha akiwa yeye kashaswali. Kwake yeye itakuwa ni thawabu za sunna, kwa wale ambao hawajaswali ni thawabu za faradhi, na inaitwa kwake yeye iada. Jambo liko katika Uislamu, swala inaitwa ya iada. Yeye anaswali iada, wenzake wanaswali swala ya kawaida. Umeelewa? Haina tabu.
Inshallah Mwisho wa majlisi yetu,